Mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Serikali ya mtaa wa Amani huko Buza ipo katika hatua za mwisho za kukamilisha ujenzi wa soko jipya la kisasa ambalo litachukua zaidi ya wafanyabiashara 80 ambao wengi wao walikuwa wamepanga bidhaa zao kando kando mwa barabara za mitaa ya Buza. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Amani, Omar Katoto, ameiambia Kurasa kwamba mara baada ya kukamilika kwa soko hilo kutasaidia serikali kukusanya mapato yake katika utaratibu mzuri tofauti na sasa, na kwamba fedha zitakazopatikana zitasaidia kufanya shughuli nyingine za maendeleo.
Hapa tathmini siwezi kutoa tathmini kabisa ambayo ilikuwa halisi, kwa sababu hili ni soko ambalo tumetolewa la msaada na Jamhuri ya Watu wa Uturuki.
Na linategemea kubeba wafanyabiashara wangapi ambao watakuwepo katika eneo hili?
Wafanyabiashara wengi tu, kwa sababu kama huku kuna frame na sehemu imeachwa sehemu ya wazi kwa ajili ya wachuuzi wadogo wadogo, yani kama masoko.
Hili soko naweza kusema liko vizuri, sio kwamba nalisifia kwa sababu nimejenga mimi, liko vizuri kwa sababu na mimi ni Mtanzania. Masoko mengi nimepita, sijai kuona soko kama hili. Kwa hiyo ili tulilinde na wenzetu wengine wakija wakiliona soko kama hili, kumbe liko vizuri. Sio tunaweka nyanya humu, tuweke vitu vikavu, nguo, mchele, vitu vikavu vikavu tuseme, yani ambao sio la kuchafua chafua, na tuwe wasafi kwenye mazingira yetu.
Tuendelee na Kurasa. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Machimbo huko Yombo jijini Dar es Salaam, Bwana Rahim Maridadi amesema jukwaa la uwezeshaji wanawake linalotarajiwa kuzinduliwa hapo kesho katika mtaa huo litasaidia kuleta mapinduzi ya kiuchumi kutokana na wanawake wengi kukosa elimu ya biashara wanazozifanya na kujikuta wanashindwa kupiga hatua. Aidha, amesema mikopo yenye riba kubwa inayotolewa na taasisi mbalimbali za kifedha nayo imekuwa ikichangia kuwarudisha nyuma wanawake hao, hivyo kuzinduliwa kwa jukwaa la uwezeshaji wanawake kutasaidia kupata elimu ya ujasiriamali na kujiendeleza zaidi kwa kupiga hatua na kutoka hapo walipo.
Kama mimi mlezi, nitahakikisha kwanza kina mama kuwasaidia katika swala zima la mikopo ambayo ilikuwa na riba nafuu, sababu kina mama wengi wanaferi kwa sababu wanapata mikopo yenye riba kubwa, inapelekea kuja kufilisiwa na baadaye kudhalilika. Lakini mimi kama mwenyekiti wa mtaa nitashirikiana na ili jukwaa la wanawake, viongozi wa jukwaa la wanawake mtaa wangu wa Machimbo, kupitia jukwaa la wanawake kata pamoja na wilaya, kuhakikisha sasa hawa kina mama ambao tumewatengenezea majukwaa haya kutafuta benki ambazo zina riba nafuu.
Lakini napenda kusema kwanza, shukurani za dhati kabisa nimpelekee Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Hassan Suluhu kwa kuweza kufikiria kuanzisha hili jukwaa kwa ajili ya kuwa mkombozi kwa mwanamke. Kwa maana hili jukwaa mwisho wake mwanamke anaweza akalipa riba ndogo baada ya kukopa tena na kumwezesha kutokupata fedhea ambayo tunaipata kutokana na mabenki yanavyoweza kutufilisi na mtu mwanamke kuweza kuadhirika.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi nchini ya Tigo leo imewakabidhi zawadi za simu aina ya Tecno R6 zaidi ya washindi wake 50 ambao walishiriki promotion ya Nyaka Nyaka Bonus. Akizungumza wakati wa kukabidhi zawadi hizo, meneja wa biashara wa Tigo Suleiman Bushagama amesema promotion ya Nyaka Nyaka Bonus imekuwa na mafanikio makubwa kutokana na mwamko mkubwa wa wateja wa Tigo kushiriki na kujishindia zawadi hizo za simu.
Nimepigiwa simu jana ghafla kutoka Tigo, nikaambiwa bana, umeshinda kwenye promotion yetu ya Tigo. Kwa kweli kwanza sikuamini, nilifikiri labda ni wale matapeli wale. Lakini baadaye baada ya kupata maelekezo kwamba bana watakuwa uje ofisini kwetu makao makuu hapa Makumbusho, basi hapo nikaamini. Kwa kweli nilishangaa sana, nilifurahi sana.
Mpaka sasa ninao furaha kuwataarifu kwamba tumepata washindi 213. Na kama nilivyosema, taswira nzima ni kutoka nchi nzima, tukiwa na washindi kutoka Dar, Iringa, Zanzibar, Singida, Kigoma, Mwanza, Kilimanjaro na sehemu mbalimbali. Na kwa wale washindi wetu wa mikoani, kama tulivyokuwa tumesema awali, wao kama tunavyofanya kwa washindi wetu wa Dar es Salaam, na wao ofisi zetu zile za miji hiyo husika zitakuwa zikiwakabidhi zawadi zao.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Asante kwa kuichagua EATV.
Kurasa.